Baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali, roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, semeni niseme nini kiwafae maishani? Yakawatoka kinywani maneno yenye akili, baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali, urithi tunatamani, mali yetu ya halali, sema iko wapi mali itufae maishani? Baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa maskini, baba yenu sina hali, neno moja lishikeni, kama mnataka mali, kama mnataka mali, mtazipata shambani. Wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali, baba yetu watufumba, hatujui fumbo hili, akili zetu nyembamba hazijajua methali, kama tunataka mali tutapataje shambani? Kwanza shirikianeni, nawapa hiyo kauli, fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimeniwasili, kama mnataka mali mtazipata shambani. Alipokwisha kutaja fumbo hili la akili, mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili, na watoto kwa umoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtazipata shambani. Fumbo wakatafakari, watoto wale.